Naam, labda utuelezee tu stori yako ya maisha imekuwaje labda na huu ugonjwa.
Okay. Nashukuru Mwenyezi Mungu mbali nimefika, hata kufika tu siku hii ya leo ni neema zake. Mi niliparalyze 2012. Ilianza kama stroke on my left side. Ikanikula kwa one week, ikakula mkono, mkono ukapooza kabisa. Wiki iliyofuata ikapiga mguu. On my side nilikuwa naenda hospitali, madaktari wanafikiri ni stroke. Within one month ilikuwa imepiga pia mkono wa kulia na mguu wa kulia. Nikakuwa totally bedridden for 2 years. 2014 nikiwa Moi Teaching and Referral Hospital. First of all, madaktari walikuwa wanafikiria niko na cerebral paralysis, but later wakagundua niko na angina pectoris ambayo tayari ilikuwa imenikula na imeharibu hadi mishipa zangu na multiple sclerosis. Baada ya muda nikadevelop high blood pressure, nikadevelop asthma. Ikawa ni mtihani mkubwa. Nimetibiwa pale Moi Teaching, nimetibiwa Mediheal, nimetibiwa Medical ya General Hospital ya Nakuru, nimekuwa Kenyatta, Aga Khan, Coast General, zote hizo. But finally ilipatikana hizi condition, they are untreatable, but na maintain na madawa hadi saa hii penye imefikia ya kuwa nafaa nitumie machine sasa pia mwenyewe kwa nyumba. Though nimekuwa nikienda hospitali nawekwa kwa oxygen, niko na video mingi nimepost na zingine hata sijapost, zingine zinachukuliwa na marafiki zangu wenye anakuwa amenisaidia kufika hospitali, wakinitumia baada ya kupata fahamu waziposti. Lakini niko na hali na naumia, yani najikazaa. Mtu akiona nimekaa mahali nacheka na furahi, moyo wangu unakuwa unavuja damu.
Kwa kweli ni uchungu sana, mtazamaji ambao unatutazama pale popote ulipo, ukiwa nyumbani ukitutazama, ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha. Mama Evelyn anasumbukana hapa. Sisi labda tu letu ni kumwacha Maulana na madaktari pia wafanye juhudi zao na bidii ili mama huyo aweze kusaidika, aweze kupata matibabu ya.